Matatizo leo yamewapata umma wa Kiislamu, tukaona mabalaa na mitihani na tukafahamu kumbe wengi katika Waislamu hawajaifahamu dini yao kisawasawa. Badala ya watu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukaona ndiyo imekuwa sababu leo ya kuwatenganisha zaidi Waislamu na kuwatukana wasostahiki kutukanwa, kila mmoja akaelekezewa lawama. Na mfano mzuri, tizama leo kwa mtihani uliowapata umma wa Kiislamu, namna wanavyotukanwa viongozi wa nchi za Kiislamu. Ndugu yangu Muislamu, kabla hujamtukana yule unayemtukana, tujiangalie sisi hapa tulipo leo. Kuna wangapi katika maskini mimi na wewe tushasaidia wangapi? Pengine katika nyumba yako unaoishi kuna mtu amelala nje kwa sababu ya kukosa sehemu ya kulala, huwezi kumkaribisha ndani ya nyumba yako ukamweka akalala. Lakini kwa kelele waweza kuwa wa kwanza wa kumtukana kiongozi kuwa kwa nini hajafanya kadha wa kadha. Na hata hao viongozi wakafanya ule msaada wanaoweza kuufanya, kukatokea baadhi yetu pia wakasema si chochote. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi as-sadaqat walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Hii ni tabia ya wanafiki ibadallah. Kwa tumeona wengi hata hawajui kuwa ni tabia ya wanafiki, kuwa mu'min anaposaidia kwa kadri ya vile alivyomwezesha Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wanafiki wakifanya maskhara na istihza. Na leo tumedhihirikiwa na wengi wasofahamu jambo hilo. Ibadallah, hakuna njia yoyote isipokuwa ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala.